السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi illa kuregesha shukrani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetuwafikia na kutuchagua na kutuwezesha tukakusanyikana katika nyumba yake hii tukufu, na sio kwa sababu nyingine bali ni kuweza kutekeleza mojawapo ya ibada tulizokuja fundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akatia katika maumbile aliyomuumba nayo jambo linaloitwa kupenda kukusanya mali na jambo liitwalo kuyazuia mali hayo. Kila mwanadamu, hii ni tabia Mwenyezi Mungu ameitia katika maumbile yake. Hakuna hata mmoja asiyopenda mali, na anapoipata ile mali huionea utungu, ikawa ni mzito wa kuitoa mali ile, isipokuwa wachache katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewapenda, ndio huwa hawaoni kwamba wakitoa wapunguza, hawaoni kwamba wakitoa chaisha, hawaoni kwamba wakitoa wamepoteza. Lakini asilimia kubwa yetu sisi wanadamu twapenda tukusanye, na baada ya kukusanya tuzuie, tusitoe kile tulichokikusanya. Wakati tuliingia hapa ulimwenguni mikono mitupu, na tutaondoka hapa ulimwenguni mikono mitupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyathibitisha haya kwamba kweli tupenda kukusanya mali na kuizuia, ametuambia katika Suratul Fajri, watuhibbuna almala hubban jamma, nyinyi wanadamu, nyinyi mwayapenda mali mapenzi makubwa. Yani mtu kitu chake kikubwa ambacho wewe utammaliza nacho ni mali. Ukitaka umfurahishe mtu ni mali. Watuhibbuna almala hubban jamma, mali mwayapenda sana nyinyi. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu khuliqa halua, ameumbwa na tabia ya kupapatikia vitu namna hii, ana tabia ya papatiko. Idha massahu shar, akipatwa na matatizo, akipatwa na lashari, jazua, utamuona namna anavyobabaika, anavyokata tamaa, anapokosa mwelekeo kwa sababu tu amepatwa na mtihani. Mwenyezi Mungu akasema wa idha massahu alkhairu, lakini mwanadamu huyo huyo atakapopatwa na kheri, na kheri hapa iliyokusudiwa ni mali. Wa idha massahu alkhairu, mwanadamu huyo huyo akipata mali, manua, kitu cha kwanza anachokifikiria ni uwingi wa kuizuia mali ile, asiye mwenye kutoa kuwapatia wenye kustahiki kupatiwa. Amependa apate mali na baada ya kuipata yuwaizuia, hayuko tayari kuitoa. Lakini kama vile haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena katika Suratul Adiyat, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu kwa kupenda mali, alkhair hapa pia makusudio yake ni mali. Wa innahu lihubbil khair la shadid, mwanadamu kwa kupenda mali tu ni mkali mno, hawezekani, apenda kweli kweli apate mali. Ndugu zangu, hizi tulizozisoma ni baadhi ya ayat katika Qur'ani ambazo zatilia nguvu, zabainisha kwamba naam, Mwenyezi Mungu ametia katika maumbile yetu kupenda kukusanya mali na kuizuia mali ile tusitoe. Na huku kupenda kukusanya mali laisa madhmuman ala haddi dhatihi, sio kitu ambacho ni kibaya chenyewe. La, penda kukusanya kwa sababu tumeambiwa na Mtume, innaka antadhara warathatka aghniyaa khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Tumetuambia ni bora uwaache watu wako na familia yako na wanao, uwaache matajiri, ni bora ufanye hivyo kuliko uwaache ni mafukara, kazi yao ni kutembea na kuombaomba watu. Ili uiache familia yako wakiwa na uwezo, ina maana ni lazima ukusanye mali, uwatengenezee barabara. Tabu ulizopata wewe wao wasije kufanya nini? Kuzipata. Kwa hiyo kule kukusanya mali laisa madhmuman ala haddi dhatihi, si jambo ambalo ni baya lenyewe, la, lakini kutageuka kuwe ni madhmumu, kutageuka kuwe ni kitu kibaya kukusanya mali, kutageuka kuwe ni kitu ambacho ni kiovu, ikiwa kukusanya mali huko kumeandamana na mambo mangapi? Mawili. Kumeandamana na kuizuia mali ile, ile mali waizuia, hauko tayari kuitoa. Yaani ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia, alladhi jamaa malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhladahu, amekusanya mali na kila mara yoichungulia ipo, kila mara enda kudunga ATM pale, angalia ziko bado ama zimepunguzwa. Mafikra zake, dhanna zake ni kwamba ile mali ndiyo inaomfanya yeye apate kuishi milele hapa duniani. Inapokuwa kukusanya mali kumeambatana na jambo la kwanza linaloitwa almanna, wakusanya wazuia, hapo utaambiwa kukusanya huko ni madhmum, utaambiwa kukusanya huko ndipo kule Mungu alikokukashifu. Kukusanya kusanya, lakini na ikifika wakati wa kutoa fanya nini? Toa. Jambo la pili ambalo kukusanya kutakuwa ni kuovu ni pale utakapokuwa wakusanya kwa namna yoyote iwe ya haramu, iwe kudhulumu mtu, iwe kunyang'anya, iwe kusema urongo, iwe kunini, almuhimu mtu amefanya nini? Amekusanya. Kukusanya huko pia utaambiwa hakufai, utaambiwa ni madhmum, utaambiwa ni haramu, kwa sababu barabara unazozitumia za kukusanyia hiyo mali ni barabara ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipiga marufuku, ni barabara za dhulma.
Na katika hadithun qudsi Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi hii tukufu, enyi waja wangu, mimi dhulma nimejiharamishia, la dhulma al-yawm, Mwenyezi Mungu hadhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nyinyi pia baina yenu nimeharamisha kudhulumiana, haifai mmoja kumdhulumu mwenzake. Kwa ajili hiyo, fala tadhalamu, msifanye nini? Msidhulumiane. Mwenyezi Mungu ameliharamisha jambo la mmoja kumdhulumu mwenzake. Na huwezi kuwa wewe wakusanya mali kwa njia ya haramu kisha hujadhulumu mtu, haiwezekani. Basi umekusanya kwa halali, kwa sababu maadamu njia uliotumia ni ya haramu, kuna mtu umemfanyia nini wewe? Umemdhulumu. Na Mwenyezi Mungu ameharamisha kwa namna zote dhulma. Kwa hiyo kule kukusanya mali halafu iwe ni kwa njia za dhulma, ni njia za haramu, kukusanya huko kutakuwa hakufai. Na miongoni mwa njia za haramu za kukusanyia mali ni hii ambayo leo tumeikusudia hapa katika hutuba yetu hii ya Ijumaa, ni njia inayoitwa aklul mirathi dhulma, kula mirathi kwa njia ya dhulma. Yaani mtu kuna urathi ambao ni haki yake na wenzake, au yeye hamokamwa kwenye urathi ule, lakini akaamua kuula, akaamua kuuchukua yeye, akaamua kuwakosesha wengine, ule urathi akaufanya ni wake, akakusanya mali hiyo ya mirathi, ilhali mali hiyo sio halali kwake kuikusanya. Kukusanya huku umekusanya ile mirathi yote, ukisema yako umekusanya, lakini kukusanya huko ni kwa njia ya dhulma, na njia hiyo ni kula mirathi za watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili alilizungumza katika Qur'an. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan, kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Mwenyezi Mungu akalitaja jambo hili la kula urathi kwa dhulma. Mwenyezi Mungu awazungumzia wale makafiri wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema fa amma al-insan, insan hapa ni al-kafir, idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, Mungu akimpa mtihani akakirimiwa mali nyingi, aona amependwa yeye, hajui kwamba huo ni mtihani kuliko na mali nyingi na kukusanya. Yeye husikia raha mwenyewe akisema fayaqulu rabbi akraman. Haya, na je tukimkosesha hana kitu, tonge lake lampeleka mbio, fayaqulu rabbi ahanan, mimi Mungu hanitaki. Mwenyezi Mungu amwambia la, Mungu kukutaka na kutokutaka kipimo sio kukupa na kutokupa. Yaani ukipewa yanitaka, usipopewa hanitaki. Hicho si kipimo. Wako waliopewa wangapi na Mungu hawataki, na wako waliokoseshwa wangapi na Mungu yawataka. Tatizo liliyoko hapa, kalla bal la tukrimuna alyatim, nyinyi mnapokosa ni kwa sababu hamwataki mayatima, ndio pale ina kheri kwenu zikakatika. Wala tahaduna ala tuami almiskin, hamuhimizani kuwasaidia na kuwalisha maskini, ndio pale kheri zikakatika. Watakuluna turatha Akla lamma, kheri zikikatika ni kwa sababu mwala mirathi mlo wa pupa, mlo wa dhulma, mwafanya bidii mwenye mali hii asikuwe akaipata. Si wazazi wake wameondoka, si msimamizi ni mimi, basi kiasi atie fahamu hamna kitu, yote mmeila mimi. Kiasi atie fahamu makaratasi mmebadilisha, stakabadhi zote jina ni langu, nimeshatia watu wangu, nimevunja, nimebadilisha kwa namna nyingine. Yani kiasi afahamu hakuna urathi mdogo wala mkubwa. Na hili ndiyo jambo ambalo latesa vijana wengi katika jamii yetu ya kileo. Wengi katika vijana waliokosa wazazi wao hawajatia fahamu, wamedhulumiwa mali zao, mirathi zao zimebebwa, maami sijui kina nani wameshikana wakaafikiana kwamba hawa hawawezi kupata kitu chochote. Na basi ukijaribu wewe utakutana na mtu akwambia ile nyumba ni ya babangu. Ah, sawa, mbona basi ni kama kwamba si yenu, mbona nyinyi mwaishi maisha ya kupanga wakati nyumba mnayo ile? Akwambia pale ukisongea ashakufa ndugu yangu fulani, ashakufa sijui ndugu yangu fulani, tumeamua bora tuachane nayo, ukisongea wafa. Nani awauae? Sasa hapo ni dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, hajulikani. Lakini wewe songea pale, tayari utaona kuna balaa. Wameamua hata roho tutatoa, hata kuwaua tutawaua, lakini kwamba mtapata urathi hapa sahauni, hakuna kitu cha kupata kabisa. Mwenyezi Mungu akalizungumzia katika Qur'an ili iwe ifahamike zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitaja jambo hili hili katika Suratul Baqara, katika kisa cha wale watu wawili waliemuua ndugu yao, kama alivyotaja mwenye katika Tafsirul Jalalaini, amewaita Ibnail Am. Katika zama za Bani Israil, Mwenyezi Mungu atuambia wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Wa idh qataltum nafsan, nafsi ilipatikaniwa imeuliwa, mumeiua nafsi. Watu wamelala, wakiamka usubuhi wamkuta mtu ameuliwa na ametupwa mlango fulani pale. Sasa aliyeuliwa ni mtu wako na yuko kwenye mlango wa mtu fulani. Kwanza si utaanza kulia na huyo mtu kwamba aliyeniulia mtu wangu ni nani? Ni huyu, kisha yeye ajitetee. Watu wameamka usubuhi waliona maiti pale, wale waliomuua wao wao ndio wakaanza kuangua kilio wakidai kwamba wale wenye ile nyumba ndio waliomuua, wakati wao wao ndio waliomuua mtoto wa ammi yao. Chanzo alikuwa na mali nyingi na hana mwenye kumrithi, na tamaa yao ni kwamba akifa watakaomrithi ni wao, na hafi, huugua tu, halafu akainuka mzima. Watu wataka ile mali, yeye yuko tu hafi. Wakaamua huyu tutamuua sisi, wakamuua wakamtupa pale. Ulipokuwa ugomvi umekuwa mkubwa, fadaratum fiha ay takhasamtum fiha, mkawateta, wewe ndio uliomuua, mimi sijaua hivi. Nabii Musa akapewa amri na Mwenyezi Mungu, faqulna dhribuhu bibadhiha, chukueni kiungo katika huyo ng'ombe, pigeni mwili wa huyo aliyekufa, bimaana idhribul qatil, mpigeni aliyeuliwa, atainuka na atamtaja aliyemuua ni nani. Yote ni kwa sababu ya kukimbilia nini hiyo? Mirathi. Tunataka hii mali tuipate. Nabii Allah Musa akawaamrisha na mbio zote zikaendewa mpaka ng'ombe alipopatikaniwa, ikiwa alipigwa kwa ulimi, ajbu dhanab, iwe itakavyokuwa, lakini kiungo katika ng'ombe akapigiwa nao ule maiti, akainuka. Akaulizwa, nani alokuua wewe? Akajibu pale pale, Ibn Il'am, akawataja ni fulani na fulani ambao ni watoto wa ammi tu, wameamua kummaliza Kisa na sababu ni urathi, na wao wakakoseshwa ile mirathi kama namna ilivyotajwa na wanazuoni. Kwa hiyo watu hufikia katika daraja hizo za kuamua hata kama ni kuua, sisi tukaua, mirathi tu ile. Ndugu zangu, haifai kudhulumu mirathi na kuila wakati mirathi ile huna haki nayo, hata kama ni shilingi, usile, na wala isiwe ni sababu kupewa wewe uiangalie kwamba ndiyo sababu ya kuila na kuitumia vibaya. Haifai jambo kama hilo, haifai kwa sababu kwanza, mirathi ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuhusia sisi. Nenda katika Qur'ani, Suratul Nisa, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu ameanza kwa neno yusikumullahu fi auladikum, Mungu yuwapa usia katika watoto wenu, wa kiume wapate hivi, wa kike wapate hivi. Fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn, ikiwa ni wanawake zaidi ya mmoja, wa in kanat wahidatan, ikiwa ni mwanamke mmoja. Mwenyezi Mungu akataja na akauita wasia, na wasia haufai kukiukwa, ni lazima utekelezwe kama vile ulivyotolewa wasia huo. Haifai kula mirathi, ni wasia wa Mwenyezi Mungu. Mbali na kwamba ni wasia wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu pia ameujalia huu wasia, ameijalia mirathi ndio ilmu peke yake ambayo katika Qur'ani imetajwa kwa upambanufu. Ulum zote, fani zote katika Qur'ani zimegusiwa gusiwa, zimeashiriwa ashiriwa, isipokuwa mirathi, ilmu almawarith. Ama fiqhu almawarith Mwenyezi Mungu ameitaja kikamilifu. Faraidh yote katika Qur'ani imetajwa kikamilifu, kwa sababu watu wasikiuke wakaenda huku wakaacha hichi, wakaenda huku wakaacha hichi. Mwenyezi Mungu akaitaja yote katika Qur'ani. Haifai kukiukwa jambo kama hilo. Mbali na kwamba halifai kukiukwa, limetajwa lote. Mirathi kuiacha, mirathi kudhulumu ni kuruka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unapoiruka mipaka hiyo inaitwa dalal, unakuwa wewe umepotea kwa kuiacha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na haya Mwenyezi Mungu aliyataja alipokuwa akitaja katika aya ya mirath, Mwenyezi Mungu akatuambia ayatul kalala maarufu, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, ambayo ndo aya mwisho ya Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu mwisho wa maneno amemaliza, yubayyinu Allahu lakum an tadhillu, Mwenyezi Mungu yuwabainishia haya msije mkapotea. Ina maana anayeacha na Mungu ameabainisha, huyo mtu amefanya nini? Amepotea. Kwa sababu lengo la Mungu kubainisha ni sisi tusifanye nini? Tusipotee. Wewe ukiacha, bila shaka umepotea katika ile barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na kwamba umepotea, wahesabika umeruka mpaka. Kila kitu kina mpaka wake. Si kila jambo utamwambia mzazi wako, hata kama mzazi wako ana ukaribu na wewe wa namna gani. Kuna maneno kama ukiyasema mbele ya mzazi umepita mpaka wako wewe. Na mbele ya Mwenyezi Mungu kuna mipaka, haifai kurukwa. Na miongoni mwa mipaka hiyo ambayo haifai kurukwa ni kula mali ya mirathi kwa dhulma. Ukifika hapo rudi nyuma, hapa mimi sifiki, mpaka wangu umekoma, hii mali ya wenyewe haikuhusu. Ukiila umeruka mpaka. Na Mwenyezi Mungu baada ya kutaja masala ya mirathi kisha akatuambia tilka hududullah. Haya tuliwaambia mipaka ya Mungu jamaa, subutu kuruka. Usione mali imekuelekea, usione kwamba hapa nina kila nafasi ya kutoka kwenye umaskini, ukaamua kukandamiza watu, mali ukaizuia wewe, waruka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa mambo ni namna hii, ni kuruka mipaka ya Mwenyezi Mungu, ikiwa mambo ni namna hii ni upotevu, Ikiwa mambo ni namna hii, kwa nini bado utarudi ukute baadhi ya watu mirathi kimkodolea macho hajali yofanya nini? Mirathi kimkodolea macho, shekhe ni muovu, ni muovu daraja ambayo hujawahi kuiona wewe. Yaani ni kama alikuwa ule uovu ameuficha mahali, sasa wakati wa kuutoa ule uovu umefika. Hashikiki kwa uovu namna alionao, kwa sababu tu mirathi imemkodolea macho. Mali hizi nao uwezo ziwe zangu. Kwa nini bado utakuta baadhi ya watu mali kama hiyo wanaila, baada ya kwamba wanajua ni wasia wa Mungu, ni upotevu, kukiuka mipaka, ni kadha na kadha. Kimeona mtu muovu kwenye mirathi, muovu kabisa, yuko tayari kudhulumu. Wanatuambia wanazuoni, jambo la kwanza, we mtambue ana dhaifu iman, imani yake iko chini. Wa in salla wa sam, hata ukamwona yoswali na Ramadhani ikifika yofunga, imani yake iko wapi? Iko chini, kwa sababu aswalie na afungae hawezi kudhulumu mali za watu ambao kwamba ni haki yao mali ile, akaichukua yeye ambaye si yake na akadai kwamba mali hii ni ya nani? Ni yangu. Kwa hata ukamwona hiyo swala, ile swala si kipimo. Hata ukamwona hiyo funga, kule kufunga si kipimo. Kipimo ni rejesha mali za watu, ndio tujue wafanya haya kwa imani. Wewe mali ujope, kisha huku useme waswali na funga zitakubaliwa wapi? Wale wakikuapiza kila siku kupanda kitu gani kwa Mungu, wewe huna upatacho. Wanatuambia jambo la kwanza, tambua mtu huyo ana dhaifu iman. Jambo la pili, wanasema ukimwona mtu yuala mirathi kwa dhulma, anayedhulumu watu haki zao, tambua ana kitu kinachoitwa at-tama. Ameumbwa maumbile ya tamaa, hashibi. Na wanatuambia wanazuoni, kilima cha at-tama kimekusanya harfu tatu. Harfu zote tatu ni mujawafa, zote tatu zina mvungu, yani hazishibi. Wanazuoni wanasema tamaa, harfu tatu, to, mim, ain. Ile to wakati waiandika utaiona ina shimo katikati, ndio mvungu ule. Mim wakati waiandika ina shimo pale katikati, ndio mvungu ule. Ain wakati waiandika ina shimo pale katikati, ishara ya kwamba mwenye tamaa hashibi. Mirathi hiyo atakula, na akipata nyingine imemwelekea pia nayo atakula, na akipata kule atakula, kwa sababu kilima chenyewe pia nacho hakijashiba. Kimeumbika maumbile ya kwamba chahitaji, kina mashimo kila mahali yatakapojazwa. Atama, wanasema mtambue kwamba mtu huyo ana nini? Ana tamaa, na hakuna kitu kiovu kama mwanadamu kuwa na tamaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema katika hadithi, madhi ebani ursila fi ghanamin biafsada laha min hirsi almar'i ala almal. Mbwa mwitu wawili waliopata nafasi ya kuvamia mbuzi, jinsi watakavyofanya uharibifu kwenye wale mbuzi, uharibifu huo hauwezi kufikia uharibifu unaofanywa na mtu mwenye tamaa. Wale mbwa mwitu wale wawili wamepata nafasi kuliingia zizi la mbuzi, wakafanya nini pale ndani? Basi uharibifu wao haujafika uharibifu unaotendwa na mtu mwenye tamaa ya mali, mwenye tamaa ya kukusanya. Ukimwona mtu namna hiyo, wewe jua kwamba huyu ana tamaa. Na kubwa zaidi la mwisho, wanasema mtu yoyote ambaye kwamba ala mirath kwa dhulma ni katika wale ambao hawako tayari kuhukumiana kwa kitabu Allah. Hayuko tayari. Yani tukishikana na kitabu Allah, maslahi sipati. Ili nipate maslahi lazima nijifanye mimi Qur'ani sitambui, lazima nijifanye mimi Qur'ani sielewi, ndio yale maslahi yangu yaweze kutimia, niweze kuila hii mali hapa. Ukiona watu namna hiyo watambue, na Mwenyezi Mungu ametuambia hawa wanaohukumiana kwa hukumu zisizokuwa zake, faulaika humudh dhalimun, madhalim ndo hao, wamtafuta mwenye kudhulumu.
Ni yule ambaye hayuko tayari kuhukumiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie maneno yetu haya na baadhi ya adhab alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa yeyote ambaye yuwadhulumu mirath na yuwaila kwa dhulma. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja kuna kitu chaitwa alhubul kabir. Alhubul kabir bimaana alithmul azim, madhambi makubwa. Wanaofanya hivyo Mwenyezi Mungu huwamiminia madhambi yao, na haya utayapata mwanzo mwanzo wa Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu alipotuambia wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, musile mali za mayatima kwa dhulma. Jambo hilo alhubul kabir ni madhambi makubwa sana, na ndio maana wanazuoni wamekubaliana kitendo hicho ni katika alkabair, ni katika madhambi makubwa mtu akitenda. Jambo la kwanza, anayetenda hivyo ameshajimiminia madhambi mengi. Jambo la pili, mtu kama huyo siku ya Kiyama atakwenda kujipata katika wale mafalisi, wale wenye kufilisika. Alifanya mema akitaraji atayaona, akifika kule hamna kitu. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia wakati akiuliza masahaba, tadruna manil muflis, katika hadithi maarufu, wakamueleza kimtazamo wao manil muflis. Mtume na yeye akawaeleza aliyemkusudia nani, akawaambia man yati yawm alqiyama, mtu siku ya kiyama atakuja ana sala tele, swaumu nyingi, sadaka nyingi, zaka nyingi, zote hizo ni za kumfanya ende peponi, mema matupu. Lakini kukianza kufanya uchunguzi, pale alidhulumu, pale alinyang'anya, pale alitukana, pale alipiga, pale alimwaga damu, huku alisengenya. Yote haya aliwakosea wanadamu wenziwe, alidhulumu watu, alichukua mirathi za watu, aliiba mali za watu. Huyu siku ya Kiyama sasa wale walioibiwa wamekuja, ya Rabbi, nyumba zetu alizitoa, ya Rabbi, ardhi zetu alizichukua, ya Rabbi, pesa zetu alizitoa, ya Rabbi, ya Rabbi. Watu waanze kuchukuliwa yale mema wakipewa wao, mpaka awe hana kitu. Watu bado wako, watu bado wamdai, kuchukuliwa maovu yao abwagiwe yeye, mwisho wa kwisha amekuwa na maovu matupu, atumbukizwe motoni. Mwenye kula mali za watu za mirathi kwa dhulma atakwenda kujikuta ni katika mafalisi, wenye kufilisika siku ya Kiyama. Lakini kama haitoshi, mwenye kula mali za watu kwa dhulma, anayekula mirathi kwa dhulma, ahesabiwa ni qati'u rahim, ahesabiwa amekata uzao. Kwa sababu mali unapopewa wewe uiangalie, wape wenyewe, ni kwamba wewe husiana na hiyo familia, wewe una alaka na wao, wewe na wao mna ukuruba, ndio chanzo cha kupewa wewe uweze kuiangalia. Ulipoila ukabadilisha stakabadhi, ukabadilisha makaratasi, ni kwamba ulikuwa wawaambia hawa, mkikua mimi na nyinyi tuteteni, mkikua mimi na nyinyi tusielewane. Maskini wadogo hawajui kitu, wakianza kukua wamejua mali zetu, waambua si zenu tena. Kwa hiyo ule uzao umeukata, ule uzao umeshauondoa. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Kitendo hicho cha kukata uzao kinakuletea laana, na hawezi kulaaniwa mtu halafu aingie peponi. Na ndio Mtume akatuambia la yadkhulul jannata qati'un, katika riwaya qati'u rahim, mwenye kukata uzao haingii peponi hata akafanya nini. Kwa nini? Kwa sababu amekata uzao, ameleta ugomvi, ameigawanya ile familia, na kwa ajili hiyo hawezi kuipata janna ya Mwenyezi Mungu. Na cha mwisho zaidi, cha mwisho katika adhabu za mwenye kukata uzao ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha mwisho katika adhabu za mwenye kula mirathi kwa dhulma ni hizi aya mbili Katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja masala ya mirathi akataja kwamba hawa wapewe hivi, huyu apewe hichi, hapa ikiwa hivi apunguziwe, huyu ikiwa hivi aongezewe, mke ni hichi, mume. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwataja yote, Mwenyezi Mungu akatuambia hivi, tilka hududullah, hayo maelezo tuliotoa ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, waman yuti llaha wa rasulahu, anayemtii Mungu na mtume akagawanya kama tulivyosema, akapeana kama tulivyofundisha, akatii kabisa, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Aliyetii akapeana mali za watu, mirathi za watu, ataingia peponi huyo. Na kitendo hicho ndiko kufuzu kukubwa. Kila mtu yoyomba hiyo janna ipate, kufuzu kukubwa ni huko. Amefuzu kwa sababu mali za watu alizipeleka kwa wenyewe. Aya iliyofuatia Mwenyezi Mungu akasema, waman ya'si llaha wa rasulahu, na atakayemuasi Mungu na mtume, bimaana hakufanya kama yule wa kwanza. Yule wa kwanza ameigawanya mali kwa wenyewe, Mungu asema ataingia peponi na amefuzu. Je, mwenye kuasi akaila, akaiharibu, akaimaliza, akadhulumu, ndio kuasi. Je, mwenye kuasi? Mwenyezi Mungu akasema, waman ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududah, na mipaka ya Mungu yuairuka, hafanyi vile alivyoambiwa, yudkhilhu nara, huyo mtu atatiwa motoni, khalidan fiha, milele humo ndani ya moto, walahu adhabun muhin, na ndani ya huo moto atakuwa yapata adhabu yenye utwevu, adhabu inayomtia unyonge, yuadhibiwa adhabu za kudhalilika pale ndani ya moto. Maashara almuslimin, katika kilima chetu hichi cha leo cha Ijumaa tumependa tukumbushane katika masala haya ambayo wengi wanayalilia, wengi wameyapitia kwa kudhulumiwa haki zao, kwa kupokonywa amana zao, wakageuka ni watu kama kwamba huu mji ni wageni, wakati walikuwa ni watu ni kwao, wana milki zao, wana mali zao, lakini kina fulani na fulani na fulani wakazichukua wakazifanya ni zao. Tumeeleza haya ili kujiedhea sisi na kuwaedhea nyinyi kwamba tusisubutu kuyatenda hayo, tujue ya kwamba adhabu zake hatuziwezi, na hata tukafanya nini hatutofaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa haya tuliyobainisha, Mwenyezi Mungu ayapokee. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyatumia katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.